Siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko. Siri za familia.
Mamako hayupo? Ameenda wapi?
Amefukuzwa.
Eh? Kwa kweli una maamuzi mazuri na umefanya pale inapotakiwa.
Nilikwambia ukifeli, yani ukishindwa, maana yake umepanga kushindwa.
Kwani hapa kuna changamoto yoyote?
Naomba usinichukie. Kila mwanadamu anakosea.
Unaweza ukaniambia hiki ni nini? Oh no. Hiyo lipstick.
Hapo hapo ulipo. Simama hapo hapo. Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Funga mlango, unashangaa shangaa nini hapa?
Bosi, kwani kuna tatizo?
Sitaki kujua, usitaki kujua habari ya tatizo. Habari ya tatizo sitaki kujua. Kwanza gari langu service umerudisha?
Ya, limerudi gari bosi.
Imeshafanya service.
Ndio mkuu.
Sasa sikiliza. Wewe ni msaliti.
Bosi, kivipi mkuu wangu?
Msaliti tena msaliti mkubwa. Mimi nakutuma kazi. Nakutuma kazi ufuatilie mke wangu, unipe majibu. Kumbe wewe ndio unatembea na mke wangu. Wewe unatembea na mke wangu.
Hapana mkuu.
Hapana, unakataa.
Mkuu, siwezi nikafanya kitendo kama hicho.
Unakataa. Nikuonyeshe picha za video ambazo nimeletewa.
Mkuu, naomba nikuahidi kitu. Mimi sio mtu wa kukufanyia.
Sasa nakwambia hivi, mimi nimekuona kwenye, nimeona picha za video wewe ukiwa kitandani na mke wangu tena bila nguo.
Hao, shem vipi?
Vipi?
Safi, za uzima.
Safi.
Hmm?
Na unakujaga huko?
Ya, nimekuja kuna rafiki yangu mmoja nimekuja kuonana naye.
Mimi pia kuna mtu ananisubiri hapa.
Eh? Vipi habari za siku?
Safi.
Maisha yanakwenda.
Mungu anasaidia.
Basi Francisca ananiambia bwana Vivi na mimi tuko busy sana shuleni, nikajua.
Kweli?
Eh. Ya, basi mimi nimefurahi kuona.
Mimi pia.
Mimi mheshimiwa alikuwa anamsubiri ndio huyo. Naam mkuu.
Kigan.
Naam.
Vivian. Vivian. Kigan.
Nashukuru kufahamu.
Na nashukuru pia. Naam.
Nafikiri tusipoteze muda. Tumeshafahamiana vizuri tu. Nilichoitia hapa ni kitu kimoja.
Sawa.
Tunashindwa kufikia malengo kwa sababu mmeanza kulegea. Vivian. Shule nilikupale shule nimekupeleka kwenda kufanya nini?
Kazi bosi.
Nilikwambia utakwenda utanufaika. Lakini nilikwambia utakwenda utafaidika. Ila lazima ufanye kazi ambazo mimi nakutuma. Vipi, kuna tatizo gani?
Bosi, kuna baadhi ya vitu namalizia, lakini nakuahidi muda si mrefu mimi nakuletea taarifa zako.
Mimi sitaki mambo ya kulegea bwana. Sitaki kabisa, nakwambia Vivian. Sasha, kilichotokea unakifahamu?
Baba.
Wewe unaweza kunisaliti mimi wewe? Wewe unaweza kunisaliti mimi wewe? Nimekuamini.
Mkuu, siwezi nikakusaliti. Siwezi nikaenda kinyume na maagizo yako mkuu.
Nakupa mshahara mzuri, usinijibu jibu, umesikia? Sasa kuanzia sasa hivi nakwambia hivi, kazi basi.
Bosi.
Kazi basi.
Bosi, tafadhali. Wewe ni zaidi ya babangu.
Hizo ngonjera usiniletee ngonjera hizo, nasikia? Mimi sitaki ngonjera. Nakwambia hivi, kazi basi, fungua mlango toka. Nasema toka. Nasema toka, nitakuacha risasi, nasema toka. Usinishangae shangae, fungua mlango nenda. Kama sijakupiga risasi.
Nimemfukuza Sasha, lakini siwezi kuishia naye pale. Nafikiri unajua alichokifanya kule, si ndio? Kigan, mimi na wewe tumetoka mbali bwana.
Yes.
Mbona sasa mambo yanakwenda hivi? Kwa nini ukamilishe yale ambayo tunakubaliana kuyafanya?
Nafikiri mkuu ni kutokana tu na ugumu wa kazi, lakini mambo yanakwenda.
Kigan, pesa si unatumia?
Yeah.
Mbona pesa sio ngumu kutumia? Pesa unachukua Kigan. Na kuamini sasa hivi unaanza kulegea, unaona raha kutumia pesa wakati unajua kabisa lazima tufanye kazi ili tuweze kuingiza pesa. Nini sasa unafanya Kigan? Mimi naomba tutakapofikia hatua ya mwisho, tutakapofikia tusilaumiane. Yaani msinilaumu kabisa, najua mnanijua vizuri. Tusilaumiane kabisa.
Labda mimi niombe radhi tu kama kuna jambo lime
Hapana. Mimi kwangu haya mambo hayapo. Nataka mimi utakapoambiwa kufanya kazi, mambo ya kuombana radhi hamna. Tunatumia pesa tufanye kazi. Nafikiri tunaelewana.
pata vizuri.
Kigan,
Yes.
tuna mambo mengi ya kuongea. Itabidi unifuate.
Madam Patricia, habari yako?
Eh. Safi, karibu.
Asante. Nimetokea ofisini, sema nilikuwa namtafuta Madam Vivian lakini sijamuona. Sijui yuko wapi?
Bibi nikatoka muda mrefu bosi.
Katoka muda mrefu. Muda mrefu muda gani?
Yaani kama masaa 6 yaliyopita.
Katoka muda gani specifically?
Yaani kama saa 4 hivi.
Saa 4 asubuhi.
Ya.
Si ana vipindi lakini.
Ndio.
Sasa anatoka kivipi? Au ni mna utaratibu gani siku hizi?
Bosi, sijui yeye, lakini hatuna utaratibu wowote wa kutoka hivyo, lakini
Si muda wa kazi lakini.
ndio.
Ana tatizo lolote?
Hapana, hajaniambia kama kuna tatizo.
Sasa kwa sababu I was hoping kupata feedback ya changamoto zozote zilizopo, manake huwa anapata kutoka kwake. Sasa kama anaondoka ofisini saa 3, inasikitisha sana. Kwani hapa kuna changamoto yoyote?
Hapana bosi.
Manake tangu Diana arudi, nadhani ndio first time narudi tena, si ndio?
Ni kweli.
Kuna changamoto yoyote?
Hapana, kila kitu kiko sawa. Hakuna changamoto yoyote.
Na hii tabia ya Madam Vivian ni mara ya kwanza ama huwa ni tabia yake huwa anatoka mapema?
Kwa kweli bosi anatoka, ila leo aliwahi sana, hapa amechelewa kurudi. Ndio.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Mimi nilisema nipite niangalie jinsi gani hali inaenda. Sawa, basi mimi najua nini cha kufanya.
Sawa bosi, karibu sana.
Asante sana.
Kama unampenda data na
Shaka Zulu hiki ah,
Umesikia?
ye, kama hujampenda kadate na ye, mimi nampenda na data na yeye, ndo
nini? Wewe Shaka Zulu vipi muziki uko wapi? Muziki gani huu?
Anacheza mziki wa kileo.
nishampenda na data na ye,
Sio ufai kaka, sio
Mziki wa kileo.
mimi niko na yeye, we bado hujaona yeye,
Shaka. Mwache yomba yomba aone mziki
Kileo unavyochezwa.
Katakwa na yeye.
Mziki hata ueleweki. Mziki gani huo? Mziki wa vijana siku hizi?
Nimekwambia mziki wa kisasa huu bwana. Eh?
No, siwezi kucheza mziki huu. Siwezi. Mziki gani huu?
Hebu nenda kufundisha hapo.
Ah, no way.
Eh?
No way.
Nenda kufundishe uone.
Mziki ya makurutu. Iko muziki ya watu wazima ya makurutu, wanacheza wanasikia.
Sasa ndio sisi wametuambia tumepitwa na wakati. Kwa hiyo vijana wanachagua mziki.
Mwombe DJ aweke mziki wangu kule uone raha. Mwombe DJ aweke mziki wangu kule uone raha.
Kwanza atakuwa nao.
Ndio. Hakukosekani.
Madije siku hizi wachache sana.
Kama sina kitu ntalala na ye.
Wewe bwana wewe.
Yeye ashasema ntakufa na ye. Ni mengi tumepita, kabaki na mimi. Wazusha na ponda na teseka na
Eh?
Acha sisi shangilie mziki wangu.
mimi. Bado niko na yeye.
Kijana wa zamani unamuona? Kijana wa zamani huyo.
Hey! Hiyo ndio ngoma bwana.
Na mimi sisi nakuunga mkono eh? Oh.
Oh, Maria.
Ah.
Oh,
Bosi yangu.
sikutegemea kama siku moja utakuja sema kweli sikutaki.
Ah.
Mimi nilivyoamini tutaishi milele, mimi na wengi tutenganishe kifo.
Huo ndio mziki bwana, ndio mziki wa Yomba yomba amefurahi.
Baba amebakia.
Eh?
Unanipa machungu, mawazo mengi yatanipata, yote wafahamu tulivyozoeana. Mimi nitabaki peke yangu, hapo ndipo wazo litazidi, si kazi kujinyonga.
Kujinyonga, lakini usijinyonge. Tafadhali, usijinyonge.
Huu ndio mziki wetu bwana.
Huyo Mbaraka amesema, Mbaraka amesema atajinyonga na kuomba usijinyonge. Yomba yomba tafadhali. Eh?
Kwa General Morgan, unakubaliana na kitu kama hicho? Eh? Hii ndio ngoma bwana.
Hii ndio ngoma nakubali. Sasa unajua mimi nilikuwa namsaidia tu huyu. Nilikuwa nakupa moyo tu. Lakini wewe mkono mwenzangu.
Sasa naweza nikaimba Melissa, maana ndo yangu na shida hii.
Mimi nitabaki peke yangu, hapo ndipo wazo litazidi, si kazi kujinyonga.
Eh? Kwa kweli kumwenda Sikia ngoma hiyo.
Solo hiyo. Eh? Unajua Yomba yomba, tunakumbuka wakati sisi tunapiga piga miziki tunaanza kupiga mduda, Mbaraka ndio alitusaidia.
Niachia ya.
Eh?
Fitina nyingi zitanipata Maria.
Atarudi tu ndugu yangu.
Kwa
Atarudi tu ndugu yangu, atarudi tu, atarudi tu. Usitie moyo, atarudi tu Melissa, usiwe na wasiwasi. Eh? Unasikia maneno hayo? Eh? Ah.
Amefika. Aje. Sasa huo ndio muziki bwana. Huo ndio muziki.
Naona umechangamka.
Ya.
Eh?
Wanatukumbusha mbali sasa.
Eh? Wanasema wanatukumbusha mbali. Mimi unajua nilikuwa namtesa tu. Unajua anajifanya yeye kijana. Wewe unajifanya wewe utakuwa kijana.
Mzee wa kale huyo.
Ya, niambie karibu.
Ah, karibu
Nilikuwa napita na mihangaiko yangu, nikasema no, huyu binti sijamuona siku nyingi sana.
kwa mihangaiko.
Basi nikapita ya mama, ndio maisha.
Karibu.
Asante sana. Vipi kazi?
Kazi nzuri, ila da, mbona umenisusa sana hivi?
But Karen, look here. Hapa panaitwaje?
Kazini na hospitalini pia.
Hospitalini.
Ndio.
Wanatakiwa kuja hapa ni kina nani?
Wagonjwa.
Sasa unataka nije hapa mimi mgonjwa?
Yaani ninapokuona tu wewe nahurumia hata
Unajua kuna hadithi moja kwamba ukiwa na rafiki yako askari polisi na anachotaka ni kuonyesha fadhila kwamba yeye ni rafiki yako, anachokuambia upate matatizo ukamatwe, ili ukija kwa damu pole sana. Sasa ngoja niongee na bosi niweze kutoa. Na rafiki yako naye akiwa askari wa magereza na anakuambia ufungwe ili akusaidie kule, pengine labda uwe unapata maharage mengi na ugali.
Eh, hivyo hivyo.
Sasa na usiniombee mimi hapo, sasa nikija hapo nitakuwa mgonjwa. Eh?
Hapana, siku moja moja sio mbaya, unakuja unanisalimia kama hivi umepita, nani atakufunga?
Okay. Ni kweli binti yangu, ni kweli, lakini nina tatizo moja kubwa sana na mwenzako hapa. Kwanza sina makazi.
Tatizo gani? Ha?
Ya, niko tunakaa kwa mtu ambaye amenistiri. Sasa mtu ukiona nimevaa nguo za ajabu ajabu hizi nguo zenu za pana pana, unajua ndio kati ya nguo ambazo kanipa huyo mtu.
Nahangaika kutafuta familia yangu. Nimepoteza about 27, 26 years ago. Siwajui wako wapi. Kwa nipo tu.
Wote.
Yeah, so napokuona hivi wewe binti yangu Karini ukacheka kuongea na mimi, hujui unanipa faraja kubwa sana. Na nyumbani natulia, nasema at least leo nimekutana na mtu ambaye amenifariji kitu fulani. Hicho tu. Kwa usiponiona endelea kuniombea Mungu niweze kufanikiwa na hilo ambalo nalifanya.
Ila hata mimi nafuraha pia unapokuja unaongea na mimi, unacheka na mimi, unanifanya siku yangu inaenda vizuri.
Ndiyo. Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana kufahamu, kukujua.
Yeah, thank you. Yeah. Kwani manesi wako ngapi? Si wengi.
Ah, wapo wengi.
Watu wengi. Sasa ndio ujue kwamba imetokea tu. Nikakuona binti nikasema huyu binti ni mwadilifu, ni mtu mwenye adabu yake, mwenye heshima yake. Yeah. Okay?
Nashukuru sana, ila usijali, siku moja familia yako utaipata.
Haya. Haya. Na I promise you, sasa sitakuwa nachukua muda mwingi bila kupita hapo, okay?
Haya, ndio unaondoka hivi?
Okay. Yeah, take care. Take care.
Haya bana, haya, siku nyingine.
Thank you.
Mzee wa kale huyu hatari.
Nimekuita hapa nikiwa nina machungu makali sana. Tena nimekutafuta kwa muda mrefu sana. Najua umefurahia kitendo ambacho kimenitokea, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa ni simba wa mjini niliyekosa mkia, na tena najua kitu ambacho nitakifanya dhidi yako.
Spencer bwana, una paniki bure babangu. Haya mambo yote wewe ndio uliyatengeneza, wewe mwenyewe ndio uliyataka. Nilikwambia mimi kipindi kile, unavyoniharibia lazima na wewe utaharibikiwa. Ulijua kutwanga kipindi kile, ujue sasa hivi nakufanyaje kuupepeta. Wewe ndio ulioniharibia na wewe ndio ulioanzisha haya mambo. Unaona eh? Na nilikwambia sasa nikiondoka tu mimi ujue na wewe unafuata nyuma yangu. Kiko wapi sasa baba?
Catherine, nyamaza tena, funga mdomo wako.
Hmm?
Kama sio wewe, haya yote yasingenikuta. Sikukutuma mimi hapa ufanye vitu hivyo, Catherine.
Kwa hiyo Spencer, hapo ukilalamika, ukisononeka, ukinungunika nungunika ndio inakuwaje? Kitu kishaharibika, wote si tushaondoka kule. Tuko huku. Kwa hiyo tunachotakiwa mimi na wewe tuungane, tujue tunafanya nini. Mambo ya kulialia, kusononeka, wewe mwanaume bwana. Unalia nini sasa?
Catherine, sihitaji mambo ya mchezo. Nahitaji kutafuta maisha. Nataka nitengeneze life. Sihitaji mambo ya uzembe, Catherine.
Hapo sasa kwenye maisha hapo kutengeneza life hapo ndo unapopataka. Mimi na wewe sasa hivi inabidi tuungane tufanye kitu kikubwa kimoja, sawa? Hapo kwenye dili la maisha mimi ndo nataka nikupe dili sasa. Kama uko tayari tufanye kitu. Sikia nikwambie Spencer. Kuna mjinga mjinga mmoja hivi alinidhulumu pesa zangu nyingi tu, pesa ya maana. Sasa mimi nataka mimi na wewe tuungane tukachukue ile pesa.
Hivi mbona sikuelewi?
Kwa nini?
Unitafuti. Mapenzi yamepungua kweli. Kwa nini? Tatizo ni nini?
Unajua majukumu yamekuwa ni mengi.
Majukumu. Hivi kweli majukumu unaweza kunisahau?
Majukumu mengi, kwa hiyo sijakusahau hivi hivyo. Eti. Majukumu mengi na yote inayofanya ni kwa sababu nakutafutia wewe. Niko nahangaika mjini hapa nafanya kazi kwa sababu angalau mtoto mzuri kama wewe, eh? Si unajua mtoto mrembo anatakiwa atunzwe.
Ni kweli.
Eh?
Alafu sasa hapo kwenye hiyo kazi hiyo. Hivi tena wewe unafanya kazi gani?
Kazi gani?
Yeah.
Mimi niko na mishemishe tu mjini hapa. Mishemishe tu za kutuingizia pesa, kazi zetu za kawaida tu hizi za vijana, si unajua? Kwani kuna tatizo lolote?
Hapana, hakuna tatizo. Nilikuwa napata.
Pesa upati? Sasa nini tena?
Nilikuwa nataka tu kujua. Maana mimi mchumba wako sijui hata kazi unafanya hivi kweli naweza nikaulizwa, ehe, mchumba wako anafanya kazi gani? Sijui.
Nani atakuuliza?
Wewe.
Wao wanatakiwa kuona tu wewe ukiwa umependeza, uko vizuri, eh? Au mambo ya mchumba wako anafanya kazi gani ya nini? Mimi kazi naofanya kazi ya kawaida tu. Yes, unajua kazi za mjini nyingi tu, wewe na mtu utakaobahatika kazi yoyote unafanya, mradi tu hiyo kazi nzuri. Kwa hiyo wewe usijali, kuwa na amani na kwenye mipango yangu ninachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mimi na wewe hivi karibuni tunaanza mipango ya ndoa. Eh?
Hapo sasa
Eh?
Maana nishaanza kuwa na mashaka kabisa.
Kwa hiyo hapo kidogo fresh, eh?
Hapo kidogo fresh yani.
Na nikwambie kitu. Harusi yetu itakuwa ni ya kisasa.
Haya maisha bila Mungu sawa na bure kabisa yani. Hasa sisi vijana.
Hiyo kweli.
Yeah.
Ni point ulizozungumza, hiyo ni point.
Ni kweli.
Maisha yote, jambo lolote unalolifanya bila Mungu haliwezi kufanikiwa.
Jioni nitaonana na wewe. Si unajua mimi mwenyewe na hamu nikuone kweli. Naona kama muda uendi. Nakumisi, huwa nakumisi sana. Basi. Ya, nasubiria tu muda mwafaka ambao nitakaa na wewe kila saa, niwe nakuona muda ambao unataka mimi. Nashukuru kwa kunifanya na tabasamu kila siku. Nakupenda sana. Sana yani. Unafanyaje yani mpaka unaongea free kiasi hicho? Hapana darling, nafurahi tu, nafurahi kweli. Unajua kuwa na wewe najihisi yani. Haya bwana. Mshindi wewe.
Nani kule mwalimu anakuita.
Ananiitia nini? Kuna tatizo?
Wanaume wenzio wachakalike huko, wewe uje tu utumie kiulaini laini afu na pesa, pesa.
Mimi na wewe sitampa mtu nafasi.
Naona kazi hii haikufai na kufaa kazi ya bar, disco na kazi ya kujiuza.
Tulikuwa tunaongelea kuhusu movie hapo.
Nilikuwa namuelezea yule jamaa anapiga mkono yule.
Hatari.
Unasemaje? Nitakuchapa Melissa.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana.